Lakini kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Wewe hapo ni mtumishi wa Mungu. Mzee wa kanisa ni mtumishi wa Mungu. Wile ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tutakapobeba hiyo dhana kwamba kila mmoja ni mtumishi wa Mungu, tutasimama vizuri kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu ana madhabahu yake ya kutumika kwenye utumishi wake. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale ambao hawajaja kanisani, labda sasa hivi wapo kwenye huko walipo, ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule jambazi ambaye sasa hivi anavunja nyumba ya mtu anaiba, mbingu zinamtambua kama mtumishi wa Mungu. Sema wakati wa kudhihirishwa kwake haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aangalii watu kama sisi tunavyoangalia. Mungu hajaji watu kama sisi tunavyojaji. Yes, yule mtu ambaye yuko korongoni sasa hivi amelewa, naye ni mtumishi wa Mungu. Mbingu zinamtazama mtu tofauti na mwanadamu anavyomtazama.